Kesi na nini na nini. Sasa hizi biashara za kuambiwa kwamba samehe hata mara 777 samehe, hazitendi kazi kwa kwamba kila siku mtu akikosea unamwambia nimekusamehe. Sio leo namwambia nikusamehe. Hivi ndivyo inavyotenda kazi. Wewe unakuwa ulishasamehe huko ndani kwa ndani. Hayo mambo yalishaisha, hayapo. Mbele za Mungu unahesabika umemsamehe kwa sababu umemkamata mtu na kitu chake, lakini ukamwachia hivi bila kumwambia nimekusamehe. Ndivyo inavyofanya kazi. Na ndio maana hata wanafunzi walishindwa kuelewa nasameheaje mtu namna hiyo. Lakini kwamba kuna tunda likikaa ndani yako automatically utasamehe. Utasamehe. Na hiyo ndio kanisa sasa linatakiwa kuishi. Hivi ni vitu ambavyo hatuna option sisi kama kanisa. Kanisa ndivyo linavyotakiwa kuwa, kwa sababu haya matunda ambayo yaliachiliwa Yesu akayaweka ndani ya Roho Mtakatifu yatufikie, yana makusudi ya kutukamilisha ili tuingie mbinguni. Yasipofanya kazi yake ya kutukamilisha, jibu ni kwamba mbinguni hatuingii. Hata mtu akakudanganya. Tumeambiwa asubuhi hata ukiomba maombi yako yakusaidie, kwa sababu kuna vitu vilishawekwa tayari vya kutusaidia sisi, alafu sisi tunavikataa. Twaishi kama majambazi, mioyo yetu imekaa ni msitu wa ajabu, alafu tuombe eti kwa nje mbinguni niingie. Mbinguni hawaendagi watu wa namna hiyo. Hawa wamejaa kuzimu, wanaojifanya wanajigeuza, wanakuwa ndani nje, nje ndani, kama shetani anavyogeuza nguo. Nilisema wakati fulani, nikasema sasa hivi watu wanavaa nguo hivi kushona kwa ndani ndio kunakaa nje, na watu wanakuwa ndio fashion. Ndio hivyo kwamba haiwi namna hiyo. Ni sharti jambo hili liwe limefanyiwa kazi, kwa sababu vifaa vya kutekeleza kazi hizo viliachwa na Yesu. Roho Mtakatifu ndio amepewa, ndio Yesu tunajifunza. Lakini kila siku watu wanasoma upole kwenye Biblia, lakini watu hawajui kazi ya upole ni kitu gani. Watu wanafikiri upole ni kukaa tu na kujifanya unaenda hivi unaenda hivi. Wewe nenda hivi utapigwa huko duniani mpaka ufe, lakini hautakuwa umebeba upole. Bado unakaa ndani, una kazi maalum, na huku nje kuna ujasiri maalum. Huwezi kunionea kwa sababu upole, kwa sababu ni upole. Hapana, kuna haki pia inasimama. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini?
Amen.
Kwa hiyo upole uliachiliwa, una kazi maalum. Tusiusome kwenye Biblia tu. Yale matunda ya Roho Mtakatifu tusiyasome tu, yana kazi ya kumkamilisha mtu ili aweze kuingia mbinguni. Na kanisa limeshindikana kukamilishwa kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu hayako kazini, mpaka yaingie kazini ndani ya mtu. Na hivi ndio maana tunajifunza, tunamaliza tunda moja tunaomba, sisi tunavuka tunaendelea. Tuna tunda moja tunavuka tunaendelea. Wewe ukirudi ukienda ukilichukua ukalitupa, utajua mwenyewe sasa. Utaenda wewe mwenyewe utahangaika wewe ya kurudia. Bwana ametupa neema, tunajifunza. Pole, unatuliza moyo. Kama moyo wako ulikuwa unarukaruka, kama moyo wako ulikuwa hautulii, basi tambua leo kwamba kuna shida kwenye eneo la tunda la upole. Of course kuna matunda mengine, lakini sasa tuko kwenye upole. Upole unatakiwa ndani yako ama ndani yangu, ili moyo unyamaze. Mpaka moyo ulitamka kwamba una ugonjwa wa mauti, ni ugonjwa wa kikweli, kwa sababu moyo huo, ili ugonjwa huo wa mauti usiwepo kwenye moyo, lazima moyo unyamazishwe, uwekwe, ufanywe kuwa kimya. Moyo ukiwekwa hivyo ukatulizwa, yani ukanyamazishwa, ndio kutafakari kutakuwepo. Sisi tuliokoka tunatembea bila kutafakari, na ndio maana tunakosea sana. Tunakuwa watu wa kukosea na kurejea. Hakuna dhambi katika hilo kama unarejea, lakini kuna siku utakosea, hautapata nafasi ya kurejea. Hizo ndio mbinu za shetani. Wakati unazoelea hayo, ukifikiri utaenda, utaharibu, utarudi, utatengeneza, utaharibu, utatubu, utaharibu, utatubu, utaharibu, utatubu. Kuna siku atakuingiza kwenye mtego wake na hautatoka tena hapo. Ndio maana haya Mungu ametupatia ama ameyafanya ama ameyawekeza ndani yetu ili yawe yanafanya kazi ndani yetu. Na tunajifunza Kuhusiana na matunda haya ama tunda hili la upole, kwa sababu linapokuwa sasa linafanya kazi ndani yangu, mimi nitakuwa mtu wa sura ile ya Mungu na mfano wa Mungu. Kufanana kwako ndio sasa inakuwa unafanana na Mungu. Kwa manake utaanza kubeba tabia za Mungu. Tabia za Mungu hazibebwi kwa kuomba ndipo ziingie. Tabia za Mungu zinabebwa na mtu ama zinaingia ndani ya mtu kwa sababu yale matunda ama vile viwekezo vilivyotakiwa vikae ndani ya mtu vifanye kazi, ndio vinazalisha tabia ya Mungu sasa ndani ya mtu. Sasa tabia ya Mungu haiwezi kuzalishwa kwa wewe kukaa karibu na mtumishi wa Mungu. Kama mimi kukaa karibu na mtumishi wa Mungu. Hizi biashara wanasema kwamba huyu ana upako. Kwa hiyo siku hizi mtu anafanya hivi. Ana upako kama nini? Mtu anaanza kukaa karibu naye. Haisaidii hiyo. Hiyo hazungukangi hivi zikaenda. Kuna kulipia gharama. Kuna kufanyia kazi. Kwamba kile, kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu limewekezwa kwa kila mtu. Yule ambaye hajaokoka, huyu anaweza akatembea karibu na mtu mwenye mafuta, basi aambukizwe ndio aokoke aingie ndani. Lakini mtu ambaye alishaokoka, alipookoka tunda liliingizwa ndani yake. Sasa kwa sababu tunakuwa tumeshalitupa nje, ndio sasa tunajaribu kutengeneza mazingira ya aina fulani ili tuweze kuwa karibu na, yaani angalau tufanane fanane na Mungu. Hatufananaki na Mungu kwa namna hii. Tunafanana na Mungu kwa sababu tunda aliloweka ama matunda aliyoweka ndani yangu yafanye kazi, yakazalisha matokeo baada ya system ya mimi kubadilishwa. Matunda ya Roho Mtakatifu yakikaa ndani yangu hubadilisha fikra, hubadilisha mawazo, hubadilisha, hugeuza ufahamu. Kama hivi ninavyosema sasa, unanyamazisha moyo, unageuza moyo, usiende kwa namna ya ubatili, unageuzwa moyo, utembee ama uende kwa namna ile inayotakiwa. Ndio kazi zinafanyika kule ndani kila itwapo leo. Hiyo ndio rotation ya kila itwapo leo. Matunda yale yanazalisha, kuwekeza, vinafanya kazi, vinafanya kazi, vinafanya kazi. Vinapofanya kazi ile, ndipo sasa nini? Tabia ya Mungu inaenda ikiumbika. Hili likikamilishwa, unashangaa tabia fulani imeumbika. Hili likikamilika, unashangaa tabia fulani imeumbika. Na tabia hizo zinapoendelea zikiumbika ndani yako, ndipo muonekano wa nje unaenda ukibadilika. Ndio muonekano wa nje unaenda ukionekana tofauti. Hivyo ndivyo mtu anaweza akakua na akafika mbinguni, kwa sababu badiliko hilo linaanzia ndani, mahali ambapo vile viwekezo vipo na mahali ambapo shetani aliwekeza. Kwa hiyo sasa kazi ile ikishakamilika, huku nje matokeo ni rahisi kuonekana. So tunaona moyo unanyamazishwa, unafanywa kuwa kimya na kuwa mtu wa kutafakari, na kuwa sio mtu wa kupayuka payuka, na kuwa mtu wa kuheshimu, unaona, na kuwa mtu wa namna fulani ambaye maneno yako ndio nasikia maneno yenu yajae munyu, maneno yako yatakuwa yamejaa chumvi. Kuongea ovyo ovyo hakutakuwepo tena, na hakuna mtu atakwambia usiongee. System ndani inafuta, inaenda ikifuta, nafuta futa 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 kwenye kumbukumbu yako, nafuta futa futa futa, naanza kuingiza kumbukumbu. Napofundishwa kumbukumbu inaanza kupokea, inahifadhi. Ni system inafanya kazi ndani yako. Matokeo yake neno la Mungu linajaa kwa wingi ndani yako. Matokeo ya nje yanaanza kuonekana tofauti. Watu walikuwa wananiona kwa namna fulani, sasa watu wanaanza kuniona kwa namna fulani. Safari yangu kuelekea mbinguni naanza kuona nasogelea mahali fulani. Nilikuwa naona kama mbali, nikiangalia nasema jamani, jamani, sasa mimi nitafanyaje hivyo vile? Unaanza kuona uko kwenye barabara hiyo sasa. Unaanza kuona hatua kwa hatua, unaona jambo fulani kap limetokea, jambo fulani kap limetokea. Mwisho inakuwa ni system ya maisha yako, kwa sababu wokovu tulisema ni lifestyle, aina ya maisha. Sasa ikisha kuwa ni system ya maisha yako, unaishi hivi. Unapoishi hivyo, ndio sasa Roho wa Mungu, kwa sababu ndio nyumbani kwake hapa, ndio anakuongoza sasa. Kila kitu anaanza kusema na wewe, anakuonyesha hiki. Kama hiki kilikuwa hakijakaa vizuri, utamsikia tu anasema hiki katengeneze hiki, hiki kikae hivi. Wakati anaendelea, yani Matengenezo yanaendelea ndani yetu mpaka siku tunaondoka kwenda mbinguni. Mpaka siku tunaondoka. Ni ile tu kwamba shida tunapozuia system isitende kazi, matunda ambayo yaliwekezwa yasifanye kazi yake, basi utendaji unakomaga. Utendaji ukishakoma, tunaanza kudumaa, tunaanza kurudi nyuma tukiwa ndani ya kanisa. Tunaabudu asubuhi, tumefundishwa. Nisirudi kusema. Nakuta unaabudu kumbe unaabudu shetani. Nakuta unafanya hivyo, unafikiri unamfanyia Mungu kumbe anakuwa hivi. Kwa hiyo lakini upo, unafikiri upo lakini kumbe haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya yanafanyika kwa mtu binafsi na sio kwa jopo kama tulivyokaa. Naweza asubuhi amesema mtumishi wa Mungu, wakati neno linatoka linaambiwa mtu, yeye anadaka anaenda kulifanyia kazi, inakuwa kwake. Aliyeambiwa aliondoka akazoea, anajua nikienda mimi nitafunga, Mungu fanya hivi, Mungu fanya hivi, Mungu fanya hivi, atoki, anabaki yuko pale pale. Kwa nini? Aliliacha neno. Unaona, moyo ulikuwa bado uko kwenye mahangaiko, na alipotoka alienda kuhangaika kama kawaida yake. Basi alipohangaika ni sawasawa na mtu umepewa milioni 10, ukapewa hizo milioni 10, kwa sababu ulishazoea kutoka asubuhi na kwenda kutafuta kibarua, ukalime ndio uje ukanini, unasema hizi milioni 10 naziacha hapo hapo, sizitumii, naenda kutafuta kibarua nipate 5,000 nije nikae. Ndio tunafanya. Unahenya wewe, utazunguka mpaka jioni hakuna kibarua. Umeacha milioni 10 na nini? Wewe umepewa ni za kwako. Unaenda kutafuta kibarua upate shilingi 5,000. Ndio kanisa tunaenda. Lakini moyo unapokuwa umenyamazishwa, ukatulizwa, ukawa kimya, kuna mambo yanainuka ndani yako. Unaanza, tunasema kunakuwa na kutafakari ndani. Kutafakari ukishaingia, mtazamo mpya unaumbika. Mtazamo mpya ukishaumbika, mwelekeo mpya unatokea. Yaani utashangaa ile njia ambayo tumesema hapo unapewa milioni 10 alafu unatoka kutafuta kibarua. Ile njia ulikuwa unaenda kutafuta kibarua itawekwa manyasi yataota hapo, maana utapita tena hapo. Utashangaa mtazamo umebadilika, mwelekeo mpya umetokea, njia imefunguka nyingine, mwendo safari inaenda nyingine. Watu wanaanza kushangaa. Walikuwa wanakuona mahali fulani, hawakuoni tena. Maana walikuwa wanakuona mtu wa aina fulani, hawakuoni tena, kwani njia hiyo hupiti tena na manyasi ishaota. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona upole ina kazi hiyo, inashughulika na moyo pia. Shughulika na moyo, ikishughulika na moyo inafanya ukali unaondoka. Yaani ukali unaondoka kwa mtu. Kupayuka kama nilivyosema kunaondoka. Ukali unaondoka, kupayuka payuka kunaondoka. Kushindwa kunaondoka. Yaani utaanza kushangaa ushindi unaanza kuumbika kwako bila kujua umetokea wapi. Maana ushindi, mimi sijaelewa kabisa. Ushindi hatutafuti. Si tulishaambiwa tulishashinda. Sasa ushindi unatakiwa ufanyiwe kazi ndipo ujitokeze sasa. Kwa hiyo utaanza kuona kushindwa unakufa. Ushindi unaanza kuinuka. Ushindi unapoinuka ndani yako unakuta kwamba ulikuwa unaishi kwa kujizuia zuia. Utashangaa sio kwa kujizuia tena, inakuwa ni maisha. Kwa hiyo unakuwa na maisha ya utulivu, maisha ambayo hata kama uko namna gani yanakuwa yaani hayana shida. Kushindwa, dalili za kushindwa niwaambie. Hizi tunasema sijui nini, mtu mkali, mtu kwa kufanya nini nini nini, kushindwa, kujizuia, kufanya nini, hizo zote unakuta katika jambo lolote wewe unatafuta kujitetea. Yaani kujitetea kwa maana kwamba hata kama ni makosa ndio ulifanya, kukubali inakuwa hakupo, kwa sababu si culture yako, sio asili yako, hauko kwenye hiyo asili. Maana nimesema kwamba huo moyo ukisha tulizwa, yaani ukishafanya ukakaa umetulia, yaani makorokoro yote ambayo nimeelezea yanakuwa yameondoka. Kwa hiyo kuna vitu ama niseme vitabia, natumia neno la tabia. Kuna vitabia ambavyo vilikuwa vinaonekana, vile vitabia vitafutika. Na vitabia hivyo ndio nimesema kwamba unakuta mtu alikuwa labda anapayuka, anahamaki, kupiga makelele, anashindwa kujizuia, maneno yake ni ya kushindwa tu, yaani kila na mtu wa kujitetea. Sasa katika yote hayo, kujitetea ndio kunakuwa kumebebwa ndani ya mtu. Na mtu huyu anapokuwa anajitetea mara kwa mara, anafika mahali ni dalili za kwamba kwenye moyo kuna shida. Kujitetea manake kuna kitu, yani kuna kitu kimefanyika vibaya ama ulikosea mahali. Kukubali tu kusema nisamehe. Unajua wanasema kubali yaishe. Nisamehe. Utasikia unajua ilikuwa hivi. Kaenda unaanza kujieleza mambo mengi kwa sababu hauko kwenye asili fulani, kwa sababu moyo ndio una shida. Sasa moyo ndio unatakiwa ukamatwe na upole, urudishwe ukae kwenye nafasi yake, ndio mtu ataweza kusema nisamehe. Unaelewa mimi nasema nini?
Amen.
Nisamehe ama na mimi nimekusamehe hivyo. So kuna vitu huwa vinakuwepo hapo katikati na vinakuwa sehemu ya maisha yetu ambavyo havitakiwi kuwepo. Japo sisi tunaona kwamba ni sehemu ya maisha yetu, lakini kwa sababu kuna utenganisho kati ya moyo na upole. Kwa hiyo moyo uko peke yake, kwa hiyo unakuwa unayumba. Faida ya upole. Faida ya upole. Upole unampa mtu kurithi nchi. Upole unampa mtu kurithi nchi. Yaani tukisema kurithi nchi, kwa manake Mtunga Zaburi akasema kwenye Zaburi 27, nami nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani favor, kibali kitapatikana. Kurithi nchi manake ni kwamba sio kwamba unaenda kugaiwa viwanja, japo unaweza ukagaiwa pia kama sehemu. Kurithi nchi manake ni kwamba katika kila kitakachokuwa kinafanyika kuna sehemu yako ya kuinuliwa katika hicho bila pingamizi iwayo yoyote, kwa sababu umerithishwa, una kibali, una kibali, sababu una kibali. Ukiwa na kibali unarithi nchi. Kibali ni kwa sababu upole umejulikana na Bwana. Upole wangu umejulikana na Bwana. Kwa hiyo narithi nchi. Upole wangu kujulikana na Bwana, yatakayokuwa yanafanyika nitakuwa na kibali. Yaani wewe utashangaa, utaenda mahali hujulikani, hujui nini, unashangaa kibali kinakuangukia wewe. Ukiwa hapa wewe unashangaa kibali kinakuangukia. Yaani unashangaa mpaka unajiuliza, jamani, mbona sasa mimi hii kitu mbona sikiwezi? Ama lakini mbona hiyo? Hii ni natural kwa sababu kuna system ambayo ikiwepo inafanya kazi ndani yetu, hayo yanafanyika. Sasa kwa sababu system hiyo inayotakiwa kufanya kazi haifanyi, ndio maana kanisa tumebaki kuyatafuta haya. Tunayatafuta. Tunatafuta kibali, tunatafuta kurithi, na sisi ni warithi pamoja na Kristo. Si Biblia imetuambia hivyo?
Amen.
Kama sisi ni warithi pamoja na Kristo, Kristo yeye amesharithi. Si amekaa mkono wa kuume Mungu Baba, alimaliza kazi, kakaa mkono wa kuume Mungu Baba na kusemaje? Ombeni lolote kwa jina langu, mimi nitafanya. Mwanzoni alikuwa Mungu Baba, mwanadamu alikuwa yuko hapo pembeni ya Mungu. Yaani kulikuwa na nafasi ya kuweza kukaa karibu na Mungu kama tunavyojua na tumesoma kwa kina Adamu na kadhalika. Lakini sasa ilipoondoka hiyo kwa sababu ya uovu, ikatuweka mahali ambapo hatuwezi tena kuwa karibu na Mungu. Ndio maana taifa la Israeli haikuwezekana Mungu kukaa na wao, alichaguliwa mtu. Ndio Mungu akamchagua mtu ambaye atakayesimama, alafu Mungu akamtakasa. Na ndio maana akasema kwamba wengine wote nitasema na nyinyi kwa ndoto na kadhalika, lakini kwa Musa mtumishi wangu tanena naye ana kwa ana, kwa sababu alitakaswa kwa kusudi hilo. Kwa hiyo alipotakaswa, Mungu akawa anaweza akawa na access, ndio akawa anashuka kwake, anasema naye ili awafikie watu. Akaenda hivyo, amefanya hivyo. Musa amekaa karibu na Mungu kwa sababu ya kibali alichokuwa amekipata. Aliishi kwenye ushindi, aliishi kwenye urithi. Yeye alirithishwa kwanza yale ambayo alitakiwa warithi taifa la Israeli.
Ndio maana uweza wa kuwatoa na kuwapeleka ukawekwa ndani yake, kwamba yeye sasa asimame kwenye nafasi. Sasa Musa, nafasi hiyo ambayo alikuwa amepewa ni nafasi kanisa ndio tunayo. Sisi ni warithi pamoja na Kristo, na sisi kuwa warithi pamoja na Kristo ni kwamba mahali Kristo amekaa, sawa sawa na Efeso sura ya 2 mstari wa 6, mahali Kristo amekaa ndio mahali ametukalisha sisi. Alipofufuliwa, yeye ni mrithi na sisi ni warithi. Haya, amekwenda zake huko kwa Baba, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, alafu anasema nyinyi ni warithi pamoja na mimi. Sasa mimi nimekaa wapi kama sijakaa hapo pembeni yako? Kama nimekaa hapo pembeni yako, ndio maana anasema okay, Baba ndio mpaji. Chochote unachotaka kwa Baba sema na mimi utakipata. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo already tukizungumza habari za urithi, sisi ni warithi. Sasa hizi biashara za kutafuta urithi ndani ya wokovu sio elimu sahihi. Kuna mahali tumeondoka, mahali tulitakiwa tukae sisi kama warithi, na tuliondoka kwa sababu tulishindwa na kanuni. Kanuni za urithi tumeshindwa. Wewe sikiliza, watoto 7, baba yao amekufa, mama yao amekufa, wameachiwa mali. Mmoja ndio ameandikishwa kwamba ndio msimamizi wa mirathi kwa niaba ya wengine wote. Maana yake ni nini? Ni msimamizi, lakini hapaswi kutumia ile mirathi atakavyo yeye. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kwamba kila kinachotakiwa kutumika kulingana na kanuni zitakazokuwa ziliwepo inategemea ni nini hii. Wanasema usia iliachwaje, ama kama hamna inategemea mahakama iliamuaje na kadhalika na kadhalika. Vile vinavyotakiwa kufanyika lazima vifanyike. Ikitokea huyu ambaye ndio mrithi ambaye anasimamia urithi mirathi akachukua mirathi kutumia anavyotaka, wale wengine wote wakijikusanya wakapeleka hiyo kesi mahakamani, huyu ataitwa mahakamani, itaondolewa oda, itaondolewa, ataondolewa kwenye ile nafasi, atanyang'anywa. Sasa tumeshindwa kanuni za kukaa kama huyu anavyokuwa ameshindwa kanuni za kusimamia mirathi. Sasa zinapokuwa zimeshindikana, hata kama ni mama ndio amesimamia, watoto wanaenda mahakamani, wanasema hapana baba, sisi tunaona mama yetu ana kijana mmoja ndio siku hizi tunamuonaga anaendesha gari ya mama, tunamuona sijui ndio anakuja nyumbani, tunaona sisi tukiomba hivi sasa siendi shule na naiwa fee shule, mama anasema hakuna fee, na mirathi inaonyesha kuna fedha ziliachwa, watoto wanaenda mahakamani, wanaenda kudai, wakidai haki ikisimamiwa kisawasawa, wale watoto watapewa haki sawasawa na hukumu itakavyotoka. Lakini sisi tumepoteza ama tumenyang'anywa ile haki ambayo ndio tunaitazamia siku zote na kuhangaika. Hiyo tunasema kwa mimi sijasema tusiombe, lakini tunahangaikia, tunaombea vitu ambavyo sivyo. Hiyo ni urithi wetu, sisi ni warithi pamoja na Kristo. Alafu ndio Biblia inasema hiyo kwenye Efeso kwamba alipofufuka, alifufuka pamoja nasi. Maana yake ni hivi, alipofufuka yeye kutoka kwa wafu kule, mimi silikuwa sipo, sijazaliwa, lakini ufufuo wangu ulifanyika siku hiyo. Kwa hiyo mimi nilipoingia katika wokovu nimefufuka pamoja na Kristo, na kufufuka pamoja na Kristo ninakaa pamoja na Kristo pale alipokaa yeye kwenye utukufu.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Sasa wewe kama umekaa kwenye utukufu unaenda mahakamani kuomba mirathi gani tena? Na iko mikononi mwako. Wewe ndio mmiliki, wewe ndio mtumiaji. Lakini kushindwa kukaa kwenye zile kanuni za kutumia ndiko kunakotuhangaisha sasa. Si yule mtoto mpotevu alifanya hivyo, akapewa haki zake, ambaye weka akasema akapewa haki akaondoka. Kule alitumia vibaya, na alipopoteza kile alichokuwa nacho, maisha yalikuwa magumu. Kanisa, maisha ni magumu, sio kwa sababu maisha ni magumu. Iko siri ambayo kanisa ikifahamu hatutakuwa kama tulivyo. Bwana ana neema ya pekee. Hii neema tusifanye mchezo na neema. Neema ni kitu chengine kabisa na kina kazi kubwa sana kwa kanisa kusaidia haya ambayo yanatakiwa kufanya kazi ndani yetu yaweze kufanya kazi na kutuwezesha sisi sasa kuishi kwa namna hiyo, Hata tuyaone hayo ambayo tunatakiwa kuyaona.